RoseNdauka tunaelewa ameingia rasmi kwenye muziki na anaimba muziki wa hip hop, anachana kinoma yani. Ngoma yake ya kwanza ambayo aliachia inaitwa Sijali, lakini sasa hivi na ngoma yake mpya inaitwa Snitch. Humo ndani amechana sana akizungumza na masnitch na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kabisa ameamua kuingia kwenye muziki moja kwa moja. Ameachia ngoma ya kwanza, right now yuko na ngoma yake ya pili. Ila wiki moja imepita, msanii mwingine ShamsaFord alihojiwa kupitia EATV na akaulizwa kuhusu RoseNdauka kufanya muziki, na haya ndiyo ilikuwa majibu yake.
Namshukuru Mungu, Bongo Movie pia tunaanza kuimba. Umeona RoseNdauka?
Na wewe uliingia studio shoga yangu.
Ah, RoseNdauka anaimba bwana. Ah, Rose. Mimi siwezi kuimba. Maana nikiimba misho yangu watakuja ndugu zangu tu kutoa lawama. Tena watakuwa wanasikiliza show huko wameshikilia shavu hivyo. Mungu ama.
Rose, umeonaje?
Ah, Rose ndio hivyo hivyo nasubiri show yake. Si nitakuwa nimeshika shavu kuna msikiliza. Nasema Mungu maliza show yangu. Au ndo nitamsupport tu. Unashangaa nyimbo ni ya kwenda hivi taratibu unaenda uelewi. Una support tu shoga yako. Lakini mimi na imani, mimi namuona RoseNdauka kama Dabrat. Yaani atafika kule. Mungu wangu.
Wewe unaongea kwa sababu ni shoga yako.
Ni shoga yangu Dabrat wa Bongo yule.
Lakini kwenye kuimba humuoni.
RoseNdauka kwenye kuimba.
Anashindana na Nandy sasa hivi mwanangu. Anashindana na Maua Sama.
Tumefunga hapana. RoseNdauka kuimba, anapenda kuimba. Kama mimi napenda kucheza mziki. Yaani mimi kucheza mziki napenda, si nikuelezeje. Na Rose anapenda kuimba.
Ila hajui.
Yaani si kwamba hajui, ana mwelekeo kidogo. Lakini sijui muda utaongea zaidi, lakini mimi bado. Yaani bado kabisa Rose. Shogangu ni Samira bado. Ah, Rose hapana, tufanye tu movie. Maana kama ile juzi naona mwenyewe ana mstari.
Ana
Mwenyewe kapiga na ingine yake jeupe. Miwani meusi. Anapiga mistari. Nyimbo yake inaitwaje vile? Usinini? Usinini inaitwaje nyimbo yake? Jamani imetoka jamani. Jamani kwa nyimbo yake inaitwaje Rose ile? Tumpe promo ndugu yetu. Usijali, RoseNdauka nyimbo yake inaitwa Usijali ndo kaitoa. Basi mwenyewe kapiga na wigi lake jeupe na miwani, da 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 da, da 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 da. Nasema nikafanya hivi, nikashika hivi shavu. Nikamwangalia, unajua Rose mume wake mimi ni kakangu, ndugu yangu kabisa mume wake. Nikamwangalia kakangu pale, nikasema kakangu atafanyaje, ndo amemsindikiza mkewe lakini hana jinsi. Hana jinsi. Tabi ndo msapoti mke wako. Lakini uso wa kakangu niliona kama dogo masikitiko.
Haamini kile anachokisikia.
Anachokiona, anachokisikia kwa mke wake, sio ndo atafanyaje? Na sisi ndo tutafanyaje, ndo wifi yangu. Sabiri tumsapoti. Atafika kule Dablat.
Ila ukipewa personal nafasi ya kumpa ushauri, unadhani kama anaingia kwenye muziki anapaswa labda kupunguza nini mwili, nini sauti, afanye nini?
Asuke na dread kabisa.
Kwa hiyo hayo ni mazungumzo au maoni ya ShamsaFord kuhusu muziki wa shoga yake, anavyosema rafiki yake RoseNdauka kwamba bado sana, labda ampe muda, lakini kwa sasa kwenye uwezo kidogo haujakaa sawa. Sasa RoseNdauka aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti video ambayo inamuonyesha yupo kwenye gari, alafu na posti hii akaandika, kwanza akaanza na kwa kucheka, alafu kaandika walai waja wananifurahisha, mziki wangu mgumu cause ni hip hop, ila ninavyojua maisha yako magumu zaidi. Alafu akacheka akamaliza na kusema malizana na kikoba kisha njoo tuongee rafiki. Unaona eh? Kwa hiyo hii ni caption ambayo wengi wametafsiri, pengine inawezekana ikawa ni dongo ama ni majibu kwa ShamsaFord, kwa sababu Shamsa kama mlivyomsikiliza hapo alisema RoseNdauka kwenye muziki bado sana, unaona eh? Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekiandika RoseNdauka, watu kwa asilimia kubwa tukipitia maoni hapa wanasema kuna uwezekano ikawa RoseNdauka Amemjibu Shamsa, hasa hapa akimalizia akisema malizana na kikoba kisha njoo tuongee rafiki. Unaona? Kwa hiyo hii ni post ambayo inaenea sana mtandaoni. Unajua watu wengi sana wakilinganisha pengine hili ni jibu la Rose kwenda kwa Shamsa. Nimeona hapa Wolper amekuja akaandika abe, alafu rapper Motra the Future amecheka na kusema madongo rap. Naona huyu mwingine anaitwa Mary anasema unaambiwa ukweli mama, tulia, dawa ikuingie. Mbona upendagi ukweli? Wanaokusifia wanakudanganya ndugu yangu, sitaki dhambi. Dongo dongo, unaimba wewe najificha mimi. Unaona? Kwa hiyo huyu pia ni shabiki anasema kwamba amepewa ukweli. Huyu hapa anaitwa Agi ameandika kumwambia kiukweli dada Rose kuimba hujui, nisiwe mnafiki. Manake ukianza sijui ndio kurap hivyo, yani aibu naisikia mimi huku. Mi naona ubaki tu kwenye movie huko, unatukosha sana shabiki zako, lakini huku ulipoingia bado sana, labda utoe nyingine, huenda kutakuwa na mabadiliko. Na kwenye kila hatua unaopiga kubali kukosolewa, usichukie. Unaona? Huyu hapa kamwambia hujui kuimba, acha tu. Unaona? Alafu huyu tena kaandika hujui kuimba jamani. Ni kweli tuna maisha magumu, lakini hatukosi pesa za kununua bando. Kubali kuambiwa kwamba nyimbo mbaya aki vile. Unaona, kaza buti mama, hongera kwa kusubutu. Shamsa anakupenda ndio maana akakwambia ukweli, kuimba hujui. Huyu akasema ukweli unauma. Unaona zile Shamsa Vuai naodha dada wa heshima. Unaona? Kwa hiyo ukipitia maoni ya watu wengi hapa anasema kabisa kwamba kuimba hujui, Shamsa anakupenda ndio maana amekwambia ukweli, ambao wanakusifia wanakudanganya. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa ni wazi kila mmoja anaona kabisa pengine Rose amemjibu Shamsa kwa kile ambacho amekisema kupitia EATV E-News kumwambia kwamba Rose Ndauka kwenye kuimba bado sana, labda wampe muda, au sio? Umesikiliza ambacho amekizungumza Shamsa, nimekusomea ujumbe wa Rose Ndauka, umeona maoni pia ya mashabiki. Wewe kwako mwana SNS uniambie una maoni gani katika hili, lakini pia kubwa endelea kusalia hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi.